Watu wengi sana watakuwa wanajiuliza kwa nini Alex Ferguson ukitaka kutaja jina lake lazima uanze na Sir. Sasa leo hii NAKUJUZA tu ni kwa nini hasa Sir Alex Ferguson amepewa status hiyo ama cheo hiko. Mwaka 1983 Alex Ferguson alitunikiwa heshima ya Officer of the Order of British Empire. Hii hapa ni OBE kutoka kwa Malkia wa Uingereza baada ya kuonyesha mchango mkubwa kwenye soka. Kipindi hiko akiwa anaifundisha klabu ya Aberdeen FC ya huko Scotland. Ifahamike kwamba tunzo hiyo hutolewa na malkia ama mfalme wa Uingereza kama ishara ya kutambua mchango wa watu mbalimbali katika kuleta mafanikio katika jamii zao. Hivyo Alex Ferguson alipokea heshima hiyo baada ya kuiongoza klabu ya Aberdeen FC kutoa mataji manne: kombe la shirikisho Scotland, kombe la Euro mwaka 1983 na matatu ya ligi kuu ya Scotland mwaka 1985. Mafanikio hayo ndiyo yalipelekea viongozi wa Manchester United kuanza kutafuta saini ya Alex Ferguson ambaye bila kusita alisaini kandarasi ya kuinoa klabu hiyo kuanzia Novemba 1986. Alex Ferguson alionyesha mafanikio makubwa sana akiwa klabuni hapo kiasi cha kuweza kutunikiwa heshima nyingine ya Commander of the Order of British Empire, hii hapa ni CBE, mnamo mwaka 1995. Miaka minne baadaye, pamoja na mataji mengine, Alex Ferguson aliongoza klabu ya Manchester United kutoa mataji matatu ndani ya mwaka mmoja. Hiyo ndio ikapelekea mwaka 1999 atunikiwa heshima nyingine tena ya Knight Commander of the Order of British Empire, hii hapa ni KBE, ambayo inamwezesha mtu kupata hadhi ya kuitwa hivyo. Kuanzia siku hiyo mzee Faga akaanza kuitwa Sir Alex Ferguson. Leo hii dunia inamtambua Sir Alex Ferguson kama kocha mwenye mafanikio makubwa sana kwenye historia ya soka la Uingereza, kwani ameweza kutoa mataji 49 katika keria yake ya ukocha na hivyo anastahili kupewa cheo hiko cha usaa. Ukitaja Manchester United hauwezi kuacha kulitaja jina la Alex Ferguson. Ukilitaja jina la Alex Ferguson basi hauwezi kuacha kuyataja mafanikio ya Manchester United. Hii hapa NINAKUJUZA tu na nguzo Mr. RMOMOD.